Anasema naitwa Mama Abdurrahman kutoka Mtoni Madafu. Kwenye kipindi cha juzi shekhe alituambia kuwa yeye anampenda sana Sheikh Uthaymin. Sasa mbona hamfuati kwenye msimamo wake kuhusu kuandama kwa mwezi? Shekhe, swali direct lina kuhusu wewe.
Naam, ni mama nani?
Huyu anaitwa Mama Abdurrahman kutoka Mtoni Madafu.
Tayib, Mama Abdurrahman kutoka Mtoni Madafu anakumbusha kipindi cha juzi katika kuendelea na somo letu hili la masiku 10 ya Dhulhijja, niligusia Al-Allama Al-Usuli Al-Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala, na nikasema ya kuwa Ibn Uthaymin Allah amrahamu yeye na wanawachuoni wote waliotangulia mbele ya haki, mimi ni miongoni mwa mashekhe zangu, ni shekhe ambaye ninampenda mno na ninapenda sana kumrejea katika masala ya usul.
Amin.
Ni mwanasheria mzuri sana au mwanasharia mzuri sana, na alhamdulillah ni msomaji wa vitabu vyake vingi sana na namfuatilia sana, na miongoni mwa vitabu vyake ambavyo nakaribia kumaliza vitabu hivyo ni Ash-Sharh al-Mumti' ala Zad al-Mustaqni', kitabu takriban chenye mijalidi zaidi ya 15. Sasa dada yangu anauliza, anasema, ikiwa umetuthibitishia wewe ni mwanafunzi mzuri wa Ibn Uthaymin na unampenda Ibn Uthaymin, kwa nini humfati Ibn Uthaymin katika masala ya mwezi? Dada yangu Ummu Abdirrahman, nataka nikuthibitishie ya kuwa Al-Allama Ibn Uthaymin ni msomi na anajua masala haya ni masala khilafia, ni masala ambayo yana ikhtilafu baina ya wana wa chuoni. Ni kweli kuna pahala anaonyesha mwezi mwandamo, kila mji, kila watu wa mji wana mwandamo wao. Kauli hii ipo katika akwali zake Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala. Ama kuhusiana na mwezi wa Dhulhijja, alhamdulillah, wewe mwenyewe unathibitisha ya kuwa mimi ni mpenzi na mfuatiliaji na namsoma sana Sheikh Ibn Uthaymin rahimahullah. Nataka nikuthibitishie ya kuwa Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala katika masala ya mwezi mwandamo wa Dhulhijja ana kauli ambayo mimi kama mfuatiliaji na mwanafunzi wake kauli hii ninayo. Inawezekana wewe una kauli moja tu ya Ibn Uthaymin na mimi nina kauli nyingine ya Ibn Uthaymin. Ibn Uthaymin msimamo wake katika mwandamo wa mwezi wa Dhulhijja, Waislam popote pale walipo duniani wanatakiwa wafuate mwandamo wa mwezi wa Dhulhijja. Hayo ameyasema pale alipoulizwa kutoka Pakistan na muulizaji mmoja. Hii nitawaomba vijana wangu ambao wanaturusha live kupitia Kishki TV waiweke na usikilize mwenyewe kauli ya Ibn Uthaymin. Alimuuliza swali kidogo, swali refu, lakini miongoni mwa majibu yake akasema kama ifuatavyo. Anasema, amma binisbati liruyati hilali dhilhijja fa inna almu'tabara bila shak albaladu allati fiha iqamatu almanasik fa idha thabata alhilalu fiha umila bihi wala ibrata bibaqiyati albuldani wadhalika لأن الحج مخصوص بمكان معين لا يتعداه، فمتى ثبتت رؤية ذي الحجة في ذلك المكان وما ينسب إليه فإنه يقتضي الحكم حتى ولو خالفه بقية الأقطار.
أما بالنسبة لرؤية هلال الحجة فإن المعتبر بلا شك البلد التي فيها إقامة المناسك، فإذا ثبت الهلال فيها عمل به ولا عبرة ببقية البلدان، وذلك لأن الحج مخصوص بمكان معين لا يتعداه، فمتى ثبتت رؤية ذي الحجة في ذلك المكان وما ينسب إليه فإنه يثبت الحكم حتى ولو خالفه بقية الأقطار. نعم.
Anakusudia mwandamo wa Dhulhijja, tuzingatie mwandamo wa Makka kwa sababu Makka ndiko ibada ya hija hufanyika. Akasema fa idha thabata alhilalu fiha umila bihi, mwezi ukithibiti kuandama ndani ya mji wa Makka ambapo ndiko kunakofanyika ibada ya hija, basi tunatakiwa Waislamu wote kufanyia kazi na kufuata mwandamo huo wa Makka. Kisha akapigilia mstari akasema wala ibrata bibaqiyatil albuldan, wala hakuna mazingatio katika mwandamo wa mwezi wa Dhulhijja katika miji mingine. Kwa nini? Anasema wadhalika, vivyo hivyo, lianna alhajja makhsusun bimakanin muayyan, kwa sababu hija hufanyika katika eneo makhsusi maalumu, la yataaddahu, hata siku moja hija haichupi, hija haifanyiki eneo lingine isipokuwa ndani ya eneo hilo maalumu, nalo ni eneo la Makka. Fa innahu yaktadhi alhukm, anasema hukmu hapa ni kufata mwandamo wa Makka, hatta walau khalafahu baqiyatu alaqtar, hata kama miji mingine itakwenda kinyume katika mwandamo, yani mwandamo wake ukawa tofauti na mwandamo wa Makka. Na huu ndio msimamo wa Ibn Uthaymin, tofauti na vile ulivyosema wewe katika masala ya Dhulhijja. Maneno yake wazi kabisa, yasikilize. Barakallahu fik, na kushukuru na nashukuru kwamba uko active na unafuatilia kipindi, na ndio maana ukaweza kuhifadhi maneno yangu ya juzi ya kuwa mimi ni mwanafunzi na mfuatiliaji na nampenda mno Al-Sheikh Al-Allama Al-Usuli Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala wa rahimallahu jami'a ulamaina al-ajilla, Allahumma amin.
Kishki TV, nuru ya dini yako.